E bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Wema Sepetu pamoja na Whozu. Baada ya wawili hawa kurudiana, Juma Lokole ameweza kuposti moja ya video hapa ambayo inamuonyesha Chibaba akiwa pamoja na Chimama, jambo ambalo limeibua maswali mengi sana. Ni maswali haya ambayo Juma Lokole amekuwa akijiuliza baada ya wawili hawa kurudiana. Maswali yenyewe ambayo Juma Lokole alikuwa anajiuliza ni kama yafuatavyo. Alianza kwa kusema kwamba wamefunga kweli hawa, akaweka emoji za kucheka, yani Chibaba pamoja na Chimama, je, wamefunga? Lakini akasema kwamba penzi penzini jamani, kuna wakufunga kweli hapo? Penzi penzini jamani, kuna wakufunga kweli hapo kati ya Chimama na Chibaba? Hebu tuwatazame Chimama na Chibaba wamefanya nini mpaka Juma Lokole akaanza kujiuliza maswali hayo kichwani mwake. Video yenyewe ni hii hapa.
Mkamwana kabisa.
Nafikiri umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, video ambayo imeibua maswali mengi sana kichwani mwa Juma Lokole akijiuliza kwamba wamefunga kweli hawa, kisha akaweka emoji za kucheka, akamalizia kwa kusema kwamba penzi penzi penzini jamani, kuna wakufunga kweli hapo? Penzi penzini jamani, kuna wakufunga kweli hapo? Zeni akawaachia mashabiki zake na wao pia waandike maoni yao. Lakini Whozu akaja akasema kwamba tupo Juma, tupo Juma, maanisha kwamba wamefunga, katika emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ka dunia simama mimi nishuke, ka binadamu hawa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hamna wa kufunga hapo. Lakini huyu akaja akasema kwamba kafunga huko alafu Whozu hajafunga kabisa. Lakini huyu Whozu ndio mabusu gani kama ananusa mapua yake? Lakini huyu akaja akasema kwamba asante Mungu kwa kutupa wema, acha tu tukomae naye tuishi naye anavyotaka yeye. Asante Mwenyezi Mungu kwa kutupa wema, acha tuishi naye tukomae naye tuishi anavyotaka yeye. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakuna swaumu ya aina hii ya wazifu, kuna zero distance. Unaambiwa kwamba hakuna swaumu ya namna hii, yani swaumu ambayo unaweza mkasogeleana na mtu ambaye hamjaoana, ndugu na jamaa hawafahamu, wazazi yani hamjafuata taratibu, yani kiufupi sio mke wako, hamna swaumu ya namna hii. Mabusu ya nini? Swaumu ya zero distance kweli? Nini kitafuatia baada ya hapo? Lakini kwa sasa Wema hana nyota du, lakini labda kama amefunga kamba, naambiwa kama labda kama wamefunga kamba hapo sawa, ila Wema ni mzuri. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Mange ndo maana anaumwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Wema kiboko kweli kweli. Kuna walakini ila wanapendana, lakini Allah ndo anahukumu, lakini funga iendane na haya mambo. Ndo maana tukaambiwa tuoane ili kuhalalisha. Unakwambia Allah ndo anahukumu, lakini funga yenyewe inapaswa iendane na haya mambo. Ndio maana tukaambiwa tuoane, yani inatakiwa uoe ili kuhalalisha mambo haya. Hapa hiki anachokifanya Whozu pamoja na Wema ni makosa kwa dini, ni makosa kwa dini ya Kiislamu. Inapaswa waoane, wafunge ndoa ili waweze kuhalalisha. Hebu andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.